Yaani da. Haya maisha haya. Unaweza ukampenda mtu na akakupenda, lakini mwisho wa siku akakutenda. Ila mimi da, kuna mtoto nampenda. Inasema tu da. Mara papo anatokea ile pa. Si naweza nikafanyaje? Naweza nikashtuka sio? Ah, wapi wewe. Mwanaume anajikubali. Mara papo anakuja. Ah, we. Siogopi. Siogopi.
Shoga yangu nimekumbuka. Siku naishi ndio niko bora sio nimekupigia simu kwa wakati kwa nataka kwambia.
Hapa hapa
Kuna bwana wangu ndako nampenda hatari. Lakini mimi simuelewi.
Na nini? Sasa umwambie.
Kuna mkaka akili zake sijui hazipo sawa. Yaani
Ngoja nicheke. Kwa nini unasema hivyo?
Simuelewi yani muda wote yani chizi sijui yupoje, yani mimi hata simuelewi. Unanisaidiaje?
Tutakusaidia. Sio leo, leo na mambo mengi. Na mdanga kuna bozo nataka nikalichuna. Kesho nitakuwa free. Nichukue twende kwa wewe bwana wako.
Apata kidogo, yani kama vile akili zake hazipo sawa.
Kama yupo sawa udugu, tunapeleka hata hospitali, wewe usiwaze.
Hospitali unampelekaje?
Kwani hospitali za Mirembe zimefunguliwa kwa sababu gani? Si ndio kwa sababu ya watu kama hao? Twende.
Jesus.
Wewe vipi mwanzo tukaa chini kama jara jipya?
Sema hivyo bwana, kwani
Wewe au kumbe ndo mtu mwenyewe ndo huyu? Ah, shoga. Wanasemaga mapenzi upofu lakini sio karibu.
Basi lakini usiseme hivyo bwana.
Bwana.
Kaa bwabwa, mtu ondoke kuna wewe. Wewe.
Ila da. Yule mtoto inaonekana ananipenda. Ila kweli mimi mjinga kweli mimi. Ah, mbona mimi mpuza? Sasa namuogopa nini yule? Namuogopa nini yule mimi? Mtoto wewe. Yule mtoto. Da, kini vitu vya kawaida hivi. Huenda na kipindi hicho wakati wanatongozana madingi, huenda alikuwa kama mimi. Vitu vya kawaida hivi.